Nilete mzungu ndani ya Sokoine Mbeya. Pole kwanza bwana kwa matokeo ya mchezo uliopita.
Alai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yameshapita. Tulifungwa goli moja na Yanga. Wachezaji kama unajua walijituma, lakini bahati mbaya mchezaji akajifunga. Ile inatokea Kwenye mpira, lazima itokee.
Kwenye mpira.
Hata timu ya taifa kama uliona Mzize alijifunga, ni bahati mbaya, hakuna kumlaumu, lakini tumejipanga vizuri na tunajielewa kwamba huku Mbeya tumekuja kufanya nini.
Tuambie namna ambavyo mnaiona mechi hii dhidi ya Tanzania Prison. Mechi mbili hazikuwa nzuri. Coastal Union 2-2, Yanga amepoteza goli 1-0, manake ni ishara mbaya kwenu kama Simba.
Hiyo ni kweli ishara mbaya kwetu. Hatukutegemea kama itakuwa kwa Coast vile, hatukutegemea kwa Yanga kama tutafungwa, sababu sisi tulijipanga tushinde. Sasa kwa hili ni ishara mbaya kwetu, lakini tumekuja Mbeya, wachezaji wamejipanga, uongozi umejipanga, na sisi washabiki tumetoka Dar tumeshafika hapa. Kwa hiyo sisi mahitaji yetu katika mchezo wa leo pamoja ni mgumu na uwa Prison huwa wanatuweza, lakini sisi kwetu tunasema kwamba tumekuja, tumejipanga, tuko kamili gado, tunahitaji pointi 3.
Kumbukumbu ya kupoteza Morogoro pale magoli 2-1.
Kumbukumbu ipo na hiyo tunaiwaza, wachezaji pia iko akilini mwao, lakini tumesema kabisa tumejipanga, tunawajua Prison wakikutana na Simba huwa wanabadilika kabisa. Wametoka kufungwa na Azam hapa goli 2, lakini sio wale Prison watakuja tena kucheza na Simba, wanabadilika kabisa. Kwa hiyo hilo tunalifahamu, tunalijua, tumejipanga na tunajielewa na tutafanya tutoke na point 3 hapa.
Kwa namna ambavyo mlivyo kupoteza alama 5 kwenye mechi ambazo mmecheza inawapa wasiwasi kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa hazitupi wasiwasi. Mbio za ubingwa ni marathon kwa kupokezana kijiti. Atakofanya vizuri ndio atakaochukua ubingwa. Sisi bado tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani na viongozi wetu, tuna imani mpaka na mashabiki. Kwa hiyo tutafanya vizuri na imani mwaka ubingwa tutachukua.
Umewasikia wazee jana?
Wazee nimewasikia.
Nini kinakujia?
Ni fikira. Wazee wakitoa fikira zao lazima zipokelewe. Kwa hiyo tutazishika, wachezaji watazikamata, tutafanya vizuri, wala haina shida.
Mapokeo ya kile yanaashiria nini? Maana watu wanaona kama vile tayari kama kutakuja kuwa na hali fulani ya mpasuko, wanalalamika hiki wakati timu bado inaendelea na mapambano.
Wazee kulalamika ni kawaida yao, hakuna mtu alioridhika kwa matokeo haya. Mzee akizungumza lazima maneno yake mawili matatu yashike, uyafanyie kazi ili uendelee kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo wazee ni dawa, wakizungumza vile viongozi, wachezaji watayashika, watayafanyia kazi, tutapata ushindi.
Tarajia nini kwenye mechi ya leo?
Tarajia ushindi, lakini mechi itakuwa ngumu. Mechi sio rahisi sababu Prison wakicheza na Simba huwa wanakuwa wagumu. Tutapata ushindi, lakini mechi itakuwa ngumu.
Tutapambana.
Tutapambana vibaya mno tupate point 3.
Leo ukuta unampoteza Brazak Hamza hayupo, lakini katikati pale Yusuf Kagoma pia hayupo kutokana na majeraha ambayo amepata kwenye mechi iliyopita. Wasiwasi namna gani?
Simba na kikosi kipana. Ukizingatia viongozi wetu, Mo Dewji amefanya usajili wa kutosha, au mabeki ambao hawapo atawekwa mtu mwingine atacheza na atafanya kazi yake vizuri.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Mpira pesa vipi kaka?
Naam. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru nimefika salama Mbeya. Sema kuna hali ya hewa ya kajoto joto, baridi hamna. Kwa hiyo mi toka jana nipo hapa.
Safari ilikuwaje?
Safari kwa mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sema gari yetu tu wakati tumefika maeneo ya Mlima Nyoka kidogo tulipata hitilafu, lakini baadaye tukaeka sawa tukafika. Nashukuru jana nimeingia kama majira saa 10.
Saa 10 jioni.
Yes.
Hongereni kwa safari.
Kwa hiyo mazoezi ya mwisho ya mazoezi niliyaona. Nashukuru Mungu tumefika salama.
Hilo ndio la muhimu. Umeshuhudia mazoezi ya timu na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Vipi, unaonaje?
Nimeshuhudia, naona wachezaji wana morali na hilo sisi na ndo tunalowaambia sisi timu yetu Simba na tunapenda timu yetu, ndio maana mpaka sasa hivi unaona tuko hapa. Sababu kwa wale mashabiki ambao siwezi kusikia mtu ana roho yake, lakini unapopoteza mechi ya mtani afu mechi ya 4 mfululizo alafu tena unakuja kucheza na mtu kama Tanzania Prison tena Mbeya, kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye moyo wako uko sawa sawa. Lakini sisi tuambie wachezaji wetu tuna support na tutawasupport kwa sababu tunajua ligi ina mechi zaidi ya 30 na kwa hiyo mechi moja haiwezi sisi kufanya tusipambane. Tumekuja huku kuhakikisha tunapambana tuweze kupata pointi 3 tuweze kusonga mbele.
Inakuwa mechi ya namna gani kwenu ukizingatia na kwamba mmetoka kupoteza mechi iliyopita, lakini ushindani uliopo kati ya Tanzania Prison na Simba unakuwa mkubwa mara zote?
Mechi ngumu kwanza kwetu kwa sababu kuna vitu kama viwili. Kwanza wachezaji wetu lazima watakuwa wana kidogo wana wasiwasi kwa sababu mechi iliyopita ya dabi wamepoteza. Lakini la pili, hata mashabiki lazima wengine ambao wana mioyo midogo Kwao lazima itakuwa imani yao ni ndogo. Lakini mimi ni waondoe hofu mashabiki wote na ni waondoe hofu mashabiki na wachezaji kwamba mpira una matokeo matatu. La kwanza ni kushinda, la pili sare, la mwisho kabisa kupoteza. Lakini si tumepoteza game, lakini watambue mechi ya jana sio kama mechi ya mwisho. Bado tuna mechi zingine zaidi na tunacheza ligi. Kwa hiyo sisi tuna support kwa wachezaji wetu na hata mshabiki wote wa klabu ya Simba kokote ulipo. Kinachotakiwa lazima uweke hamasa na utie nguvu kwenye timu yako ili kuwezekana tuweze kufanya vizuri. Na imani inshallah mechi ya leo tutapata matokeo, lakini mechi itakuwa ngumu.
Wengine wanahisi labda pengine kupoteza pointi 3 mbele ya Yanga, lakini pia kumbuka pointi 2 za Coastal Union ni kama wanaona ni Simba inajitoa taratibu kwenye mbio za ubingwa.
Hapana, Simba mpaka mechi ya Yanga nadhani mechi yetu ya sita. Ya sita. Kwa hiyo ligi ina mechi 30 na ndio maana nikasema lazima uwe na imani. Wachezaji wawe na imani na si mashabiki na viongozi tunawaambia viongozi watulie, wahakikishe wanatengeneza mikakati. Ligi bado mbichi, kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuonekana tumetoka sare na Coast na tumepoteza na Yanga. Kwa hiyo wanatutoa kwenye reli ili tupotee moja kwa moja. Lakini katika mashindano haya kwa pointi, mtu kukupita pointi 5, 6 au hata pointi 10 katika hatua hii bado yeye sio bingwa na bado mapema. Kunachotakiwa lazima sisi wenyewe tujitathmini na kujitambua kwamba tunachohitaji kitu gani, ikiwezekana tupambane. Nadhani kocha ameona mapungufu na hata benchi la ufundi wote pamoja kusaidiana na mwalimu ameona, na si mashabiki tumeona hiyo. Na ndio maana baada ya kumalizika mechi siku ya pili tumepanga safari, tumekuja Mbeya kuhakikisha tunapambania timu yetu. Na sio Mbeya, tutatoka hapa tutarudi Dar es Salaam na mechi mbili, tukimaliza hapo tunaelekea Kigoma dhidi ya Mashujaa. Ligi bado na mpaka sasa hivi haijajulikana bingwa. Nadhani wengine waliokuwa juu wapo tu wanaongoza, lakini ligi bado, tusikatishane tamaa na inshallah leo cha muhimu ni kupata matokeo dhidi ya Tanzania Prison. Najua mechi ya Prison inakuwa mechi dume. Iwe tunagombea ubingwa, iwe wao wanagombea nafasi, wagombee nafasi, lakini mechi ya Prison na Simba inakuwa mechi dume. Lakini niwahakikishie inshallah leo tutapata matokeo ya pointi 3.
Kumbukumbu mbaya za msimu uliopita inawezekana ni miongoni mwa timu ambazo zimesababisha mkashindwa kupata ubingwa, kwa sababu Morogoro pale wakati mnataka alama 3 wao wakapata ushindi wa magoli 2-1. Inatengeneza pressure kiasi gani mechi kama hii?
Tumejipanga kwa yote. Tumejipanga kwa yote kwa sababu timu ya mwaka jana na timu ya msimu huu nadhani tofauti. Tunachohitaji sasa hivi matokeo, hatuhitaji lingine. Kwa hiyo zaidi mimi nasema tukichangana wote tusubiri dakika 90. Lakini sisi kama Simba leo hakuna kingine, hakuna sare, hakuna kupoteza. Tunachohitaji ni point na tumejipanga na hilo.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.